ALLY Yanga
Oi oi oi.
tatu nyingine.
Kama kawaida zimeenda zinakohitajika kwenda.
Ni kama mmezoea hivi, ni kitu cha kawaida.
Tushazoea sisi watoto wa tajiri sisi kula pilau kawaida. Yeah.
Watu wakitajiri biriani, pilau.
Yani kawaida sisi sio tukila tunaenda kutangaza, hamna, tunakula tumemaliza. Imeisha hiyo. Safi.
Nyie kama mashabiki kwanza, hichi ambacho kinaendelea kwenye kikosi chenu bila shaka mnakifurahia kwa dhati kabisa. Ni namna gani ambavyo mmeona leo Nabi ameingiza wachezaji ambao muda mrefu walikuwa hawapati nafasi na mmeshinda?
Kila mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga akiwa fiti lazima acheze. Umeona? Kwa hiyo mimi mchezaji yote atakayeanza kwangu mimi ni safi tu. Cha msingi tupate matokeo. Yaani kama mchezaji amesajiliwa kwa sababu ya kuchezea Yanga basi anaipigania nembo ya Yanga. Kwa hiyo tusilete tofauti kwamba tunataka mchezaji fulani, tunataka mchezaji fulani, sijui nani aanze, nani asianze. Hiyo technical bench ndio naelewa. Kwa sababu wao wachezaji mwisho wa siku huko wanakokaa mazoezini kuna vitu ambavyo wanaonyesha wao makocha, ndio maana unakuta mtu anapangwa. Umeona? Sio tu from nowhere mtu anaamua tu kumpanga mchezaji fulani. Kwa hiyo tukianza tena kusema kwamba tunataka mchezaji fulani acheze, sisi hatupo mazoezini, tunajuaje kamkaje? Umeona? Kwa hiyo tutoke huko sasa hivi tuamini kila mchezaji atakayeanza anaweza kutupatia matokeo. Yeah.
Mnashinda kila mtu, mnasema kila mtu ashinde mechi zake, lakini kama nyie kuna mechi za wenzenu mnazifurahia.
Sisi tunafurahi kutokana na matokeo kwa sababu kama mtu unapata nafasi 3 4 alafu unashindwa kuzitumia, kwa hiyo unategemea mpinzani asifurahi. Sisi tutaendelea kufurahi kwa sababu tushaona tayari madhaifu yao na tulikuwa tunaomba tukiwezekana tucheze nao hata kesho kesho kutwa hivi, wakitoa hata sare tuwape kombe.
Wakitoa sare na nani?
Na Yanga. Yaani wakitoa hata sare na Yanga tunawapa kombe.
Mwape kombe. Wewe Ali utakuja kutoa sare afu uanze kunungunika.
Sikiliza, kwa atakayefunga pale nani? Wewe kwa kuangalia hapa. Nani wa kufunga?
Yupo Kibu, yupo John Bocco, kuna Moses Phiri, kuna John Baleke, Baleke Kiombo.
Nani? Kule hajacheza. Wote wamepata nafasi 3 4. Nani? Bakele nani? Majina ya mitishamba hayo mtu unaweza kuifunga Yanga, Bakele sijui nani kina Sawagogo sijui nani hao. Utakuja kuifunga Yanga.
Nani?
Unakuja na gari na udi nyuma nyuma utaifunga Yanga.
Sawadogo bana.
Nani mimi nikajua Selegogo lale mwimba Zuchu Selegogo.
Sawadogo.
Sio huyu. Ndio huyu huyu utakuwa.
Hapana.
Wamebadilisha jina, utaweza Yanga.
Anaitwa Sawadogo.
Wamebadilisha jina. Ndio huyo huyo.
Wanaitwaje?
Eh?
Wanaitwaje?
Huyo Segogo sijui nani sio watajua mwenyewe kina Bakele sijui nani hao. Timu Yanga hawezi kuifunga kwa kurudisha gari kinyume nyume hata siku moja, kitakuja kuja kutokea yale yale ya Mwarabu. Sawa. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nashukuru technical bench na wa Yanga kwa ujumla, wachezaji wamepambana, tumepata pointi 3. Sasa hivi tunakwea pipa kwenda duniani kutafuta pointi 3 zingine au pointi 1.
Mna hofu kwamba kuna yote anaweza akaja kuwashusha pale kileleni?
Hakuna, kwa sababu sisi tunapigana na namba 1. Yaani namba 1 yenyewe ndio itatushusha sisi. Yeah, sisi yani unajua ukiwa shakwa mbele kule mtu kuna kuona hata ukiangalia mbele uone. Sasa wewe utaona kwa kukushusha.
Waje mkiangalia mbele mnamuona nani?
Mbele kule sisi tukiangalia hivi tunakutana na mawingu tu, tukigeuka huku kidogo kuna vipopopopo vinakuja vinatisha tisha, ikishafika usiku mara hivi, yani kama maluelue tu hivi, lakini yote kwa yote sisi tushakaa kileleni tayari. Kututoa sisi ngumu.
Hata kama mwaka jana.
Yani sio mwaka jana, yani tulivyosema tu kwamba tumeamua kukaa juu mpaka leo.
Hivi hamjashuka.
Hakuna nani wa kutushusha. Watu wamecheza mpaka mechi 50, Yanga hajashuka kileleni. Sio walikuwa wanacheza wao kila siku, Yanga amepumzika tu anaenda huko duniani huko. Wakawa wanacheza wao kila siku, lakini hata ile bahati kwa bahati mbaya hamna. Umeona? Kwa sasa wewe mimi sioni wa kunishusha sasa hivi pointi 8 hizi hapa, akija yeye napiga nje ndani sijui tatu zingine kiongezea pale na kwa kama 11 12 hivi. Huu msimu Yanga anaenda kutangaza ubingwa kwa pointi nyingi, pointi za kishindo.
Mtavunja rekodi ya msimu uliopita.
Yaani tutaivunja ile rekodi siku zote anaivunja aliyoweka rekodi. Yaani rekodi tumeweka sisi lakini tunaivunja sisi wenyewe. Hakuna rekodi ya kuivunja kama tumeiweka sisi Yanga. Kama tumeweka sisi Yanga tunaivunja sisi wenyewe. Yaani rekodi ya pointi nyingi. Yaani nyingi. Yaani nyingi hizo unazozungumzia zinaweza kufika hata mechi 5 6.
Kwa hiyo mechi 7 zilizobakia mnaoka mnashinda zote.
Tunapiga. Yaani kila anayekuja sasa hivi anapigwa na dodoswa, yani kuna kile kikosi cha kutafuta pointi 3 hicho ndo kama hiki hapa, hata iwe vipi sisi pointi 3 tunaondoka nazo. Yaani timu yote tukikutana nazo sisi tukitaka pointi 3 tunazipata. Umeona? Kwa ndio hicho kikosi hicho kikosi ogopa sana hicho. Huyo kama Israeli hawezi kukuacha salama. Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote timu itaendelea kupambania ubingwa ambao wameuchukua na tunahakikisha tunarudisha tena Jangwani, na hii michuano hii hapa tunaona kabisa Yanga inaenda kufanya maajabu makubwa huko duniani. Kwa hiyo jiji litaendelea kupoa hivi hivi kwa wenzetu, wataendelea kunywa chai na karoti, chai na kachumbari mpaka wa maji waite mma, mpaka waite poo.
Unawaka mnaenda kushinda dhidi ya Real Bamako.
Kama hatujashinda sisi tunatoka na pointi moja. Pointi moja ugenini ni kubwa sana, ina thamani kuliko kitu kingine chochote. Sawa. Kwa hiyo timu inaondoka leo inaenda kuipambania nchi. Sawa. Inaenda kupambania nchi. Pointi moja au tatu.
Na huku pia mkishinda kuna pesa zimewekwa goli moja milioni 5.
Pesa za wananchi zinaliwa na wananchi. Yeah, sisi kawaida yetu. Yaani Yanga ukishatangazia pesa tu. Yaani nakwambia mpaka Nabi anafunga. Yaani kwa benchi anafunga. Nakwambia.
Mpaka Nabi anafunga.
Ikitokea hiyo sasa unavyozungumzia kama nani binadamu kufa kawaida.
Yaani binadamu na kifo ni huwezi kupinga. Sawa, lakini ikitokea
Lakini mashabiki huwa wanasusa. Kuna ile mashabiki wanasusa kama wenzenu walivyosusa.
Sisi hatuwezi kususa. Hawa wamesusa hapa, tumekuta humo mabakuli walikuwa wanakula matembele juzi, wameacha mabakuli yao. Tulikuwa tunaomba jamani, watoto wa Mudi mje kuchukua mabakuli yenu humu. Huu uwanja sasa hivi hapa, kwanza hawa kuanzia mechi inayokuja nitakiwa wakacheze kule kule Bunju kule. Wasicheze hapa, wanazalilisha uwanja. Hii national team, uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa sana, unafuatiliwa duniani kote, afu unakuja unapigwa hapa hapa nyumbani kwako goli 3 4, mundu ziko nyuma ya mlango, walinzi getini wako, mbwa sijui nani, unapigwa hapa hapa kama umeiba mboga ya familia hapa hapa nyumbani kwako. Makofi hapa hapa kama umeiba nini sijui.
Kuna ile bahati mbaya.
Hamna bahati mbaya.